Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amejumuika na wananchi na viongozi mbalimbali wa dini na serikali katika maziko ya mke wa katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bwana Thabit Idarus Faina huko kijijini kwao Donge Karange, mkoa wa Kaskazini Unguja. Baada ya taratibu zote za mazishi kumalizika, Alhaji Dr. Mwinyi amefika nyumbani kwao marehemu Hamida Musa Omar kwa ajili ya kuwapa mkono wa pole ndugu, jamaa, marafiki na familia ya marehemu.
Tumekuja kukupeni mkono wa pole. Mwenyezi Mungu anapoleta kudra yake kama hivi, tunatakiwa sisi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na baada ya hapo tumuombee dua mwenzetu aliotangulia na sisi tuko nyuma yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe na sisi mwisho mwema inshallah. Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi, tunakuombeeni Mwenyezi Mungu akupeni subira katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, na inshallah Mwenyezi Mungu amweke pema.
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria katika msiba huo ni pamoja na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Alhaj Osman Masud Osman, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Alhaj Hemed Suleiman Abdullah, jaji mkuu wa Zanzibar Jaji Khamis Ramazan Abdullah, mwanasheria mkuu wa Zanzibar Dr. Mwinyi Talib Haji, viongozi wa dini, wananchi na wanafamilia. Wakati huo huo, Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwasili Donge Kichamvyani nyumbani kwa mwanasiasa mkongwe ambaye pia amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za serikali, Mheshimiwa Ali Amer Mohamed, kwa ajili ya kumjulia hali na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema.
Sana kwa kuja kunitembelea, karibu sana sana.
Vipi hali yako? Unaendelea vizuri?
Ujue tu kama leo kwa kweli Mungu ametusaidia, tumebarikiwa sana kufika hapa nyumbani.
Nashukuru.
Na inshallah Mungu azidi kukupa uzima, nguvu na busara ya kusaidiana na wenzako mkatuendesha katika nchi ya utulivu na amani kama hivi tunavyokwenda.
Amin. Amin.
Tulipoanzisha CCM, manake ilikuwa Afro Shirazi inaondoka. Of course na wenzetu kule bara tano ilikuwa inaondoka. Nikasema hapana, watu watakuja kufikiri hapa kulikuwa na CCM tu hapa.
Ndio.
Ngoja mimi niziweke hizi kumbukumbu pamoja katika kitabu
Naam.
ili watu wajue kwamba CCM ilitanguliwa na wenyewe waliofanya kazi ya kudai uhuru.
Sawa sawa, sawa sawa.
Ndo asili ya kitabu hiki. Na mimi nilikuwa kwenye kazi za hizi za kuandika andika magazeti na nini, ndio nikakitunga hiki.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Nashukuru sana watu wakikiona wanapata hamu na wao. Hamna kubwa humu, ni kukumbusha tu yale yaliyotokea na nini.
Hiyo historia ndo kubwa, maana ingesahauliwa.
Kwa hivyo
Asante sana. Nashukuru, asante sana.
karibu,
Asante sana. Nashukuru.
karibu sana.
Asante sana. Nashukuru.
اللهم رب الناس مذهب البأس اشفيه وأنت الشافي، لا شافي إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار.
Katika wakati wake wa utumishi, Mheshimiwa Ali Amer Mohamed amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, pia mbunge wa jimbo la Donge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti mimi Khairat Nasor kutoka Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.